Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, niite JFG bana, liko niko mtaani mchaka mchaka, nimekutana na kamkubwa hapa, tunataka tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na kundi yake, pia na maneno ambayo yamesikika mtaani, wanasema kuwa kundi imevunjika, lakini sio mwenyewe. Nakutana na sister walikuwa studio, nikaona hapa hapa naishi nao niweze kufahamu mengi zaidi kufuatana na mziki wa hapa home na kwa nini unazima, tunafikiria wapi, tufanye nini ili tuweze kutoboa mbele zaidi. Ungana na mimi mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi zaidi kupitia Sadi TV. Mambo vipi?
Safi kwema.
Wema, nakuona studio.
Nipo. Kawaida.
Tarajie nini? Mnaachia ngoma kwa ujumla au ni wewe mwenyewe?
Ni mimi na Sabrina hapo.
Wewe na Sabrina.
Yeah.
Sabrina, mambo?
Poa.
Mbona mnyonge sana?
Hamna.
Mnyonge sio kivile. Haya bana, nitarudi.
Hamna, niko poa tu.
Tuambie, tuliwazoea mkifanya kazi kwa pamoja kama kundi, kama bendi, lakini ghafla mmepotea. Tatizo nini zaidi?
Tatizo ujuaji mwingi sana. Yeah, ujuaji mwingi sana kwenye group.
Bwana, mjuaji ni wewe au mwenzako? Nani kati yenu nani mjuaji?
Wote wawili zaidi sana Shadow. Mjuaji sana.
Kivipi? Tuweke wazi kwa maana watu walikuwa wanafuatilia sana, wanapenda ngoma zenu kwa sababu mlikuwa mkifanya ngoma nzuri sana ambazo zilikuwa zinakimbiza hapa nyumbani. Alafu ikaje ikatokea ghafla mkawa mmepotea kwenye game, alafu ngoma zikawa zisikiki. Tunataka tujue kwa kina tatizo ni nini, labda tunaweza tukajenga ili ngoma ya hapa nyumbani iweze kufika mbali zaidi.
Yaani tuseme ni ile kutokuelewana zaidi sana. Kazi zipo kweli na zimesharekodiwa, lakini kutokuelewana ni kwingi sana.
Na wiki iliyopita kweli alisema kwenye TV akasema kuwa yeye alikuwa anawabeba na yeye baada ya kutia nyie jeuri kubwa sana akaona bora awateme afanye kazi kibinafsi. Inakuwa kweli?
Akitaka afanye kama ana uwezo mwenyewe.
Akitaka?
Afanye kama ana uwezo.
Yeye akasema kuwa nyie mlizingua, mlitia kiburi, nataka wapokeze hela nyingi wakati kazi yenyewe bado mnajitafuta.
Hamna uongo, hata mia hana.
Hata mimi hana.
Tusikae tunadanganyana tu. Hana domo vile tu.
Lakini toka hachi kabisa, toka aondoke yeye kazi hazionekani.
Kazi zipo. Ndio huo ujuaji sasa unapatikana hapo, yani tuseme katikati.
Aya, tufanye nini ili kazi iweze kuonekana?
Yaani umoja ndo lazima tuseme. Kusikilizana ndo lazima.
Bana amesema kuwa labda ambao wanakusumbua ni mke wako baada ya kuzaa na mchipuko, basi kazi ukawa hauwajibiki kama kawaida yako, ukawa uko busy na watoto. Sasa hivi unaitwa baba day.
Hebu tu imagine kitu kimoja. Kati ya watoto na mziki nani bora?
Hapo sasa tukuulize wewe, kwa sababu wewe ndio unapotea kwenye game, eti unalea watoto.
Lazima nilee watoto wangu katika mazingira salama. Mapacha wale ndugu yangu. Shadow hana mtoto. Hana mtoto kabisa.
Kwa hiyo kizazi hana.
Sijajua.
Ila mtoto hana.
Labda tupime sasa hapo. Hana mtoto kabisa.
Haya bana. Lakini tulijua alikuwa anaishi na mke.
Kachukuliwa mbona?
Kisa nini? Mtu mwenye pesa anachukuliwa mke?
Si ndo hapo sasa, ila kachukuliwa tuseme matunzo hana kifupi. Kama hivyo.
Hivi tukiandaa ngoma tunataka wote muwajibike, utafika?
Nafika vizuri ila ujuaji utakuwa ni mwingi tu.
Utajua utakuwa ni mwingi.
Maana sitataka mtu anipelekeshe. Hamna.
Si ana pesa.
Hela zake achunge na watoto wake.
Kwa hiyo wewe umeamua kuachana na mziki, umeamua kuachana na mke wako wa ndoa, ukaenda kwa mchipuko kwenda kulea watoto.
Yule pale sio mchipuko, ni mzazi mwenzangu.
Yeye katuambia sio wewe ni mchipuko, hujafunga naye ndoa.
Si ndo hapo maneno ya nani ya kejeli hayo. Yule pale ni mke wangu. Mimi nimetangaza tena ni mke wangu mimi.
Mke wako wewe.
Kanizalia mapacha. Kwa sijui mwingine naye ambaye atanizalia mapacha kama yeye.
Tulizoea wasanii wakubwa wakizaliwa mapacha wanakuwa wanatangaza hadharani, lakini wewe bado mpaka sasa hivi mpaka unakuja kufuata unajua kufunguka.
Ndo nimeamua sasa niki public.
Haya bana. Tunakuwa na leo studio, tuambie kipi zaidi ambacho unakuja kutufanyia hapa, surprise gani ambayo tusubirie kwa sasa?
Yaani niseme kuna surprise kubwa sana ya mimi na Sabrina kama mwanzo nilivyosema.
Shemeji.
Itapatikana. Ha.
Amkawiagi tuambie.
Hamna, ndo sister yangu hapo.
Ndio sister. Amkawiagi nyuma star, tukisikia kesho tena nimetangaza ndoa.
Hamna. Haiwezekani.
Haya bana, subiri ndio kwa Sabrina nakuja kwako. Sabrina, nataka uchangamke kwanza. Uwe happy nini, toa ubaridi zaidi. Tuambie uko studio leo amekushirikisha au ni ngoma yako?
Amenishirikisha.
Na Na wewe kama wewe unatuambiaje kuhusiana na ngoma ambayo umeshirikishwa? Ni nzuri zaidi au mtakuja ukili kuzidi nyimbo ambazo ziko hapa nyumbani?
Yeah, hiyo ngoma ni kali na lazima ikili. So yeah, kama najua ulisikia. So kuambiwa ulisikia mwenyewe. Na lazima iwe kali.
Lazima. Haya, mimi nimesikia, lakini kuna watu wanataka wasikie hata kionjo kidogo tu, waseme tu nisubirie kwa hamu kwa sababu ni ngoma kali kutoka. Tunataka tusikie kionjo kidogo kwenye verse yako. Haya bana, Sabrina na full mahapi. Acha nende kwanza kwa bado akimaliza kicheko tarudia. Baba, tuambie ni kwenye ngoma hii hapa. Idea umekaa chini umefikiria ukasema hii idea itakuja kufunika hapa nyumbani?
Yaani tuseme kawaida yangu mimi zaidi sana. Sinaga yale mambo ya kuandika kama zamani. Haya shaisha.
Unakuwa unaingia studio idea zinatoka hapo hapo.
Yaani nakuja na idea yangu huko ila siandiki, nalenga hapa naimbia kitu fulani.
Atambia sasa kwa nini sanaa hapa nyumbani inakuwa inafeli wakati mmeshatoka kipindi kile cha nyuma, mmeshakuwa kipindi cha sasa mnakuwa mnatoka na idea studio, ukisikia mento inavyokwenda unapiga vitu vikali. Kwa nini tunakuwa tunafeli hatufiki mbali sasa?
Kutokana na ujuaji, kutokusapotiana kama hivyo.
Kwa hiyo tukisapotiana tutafika mbali.
Maana kuna wengine hapa mziki wa ujinga wanapiga kujitapa sana.
Lakini hamna kitu.
Ila yaani tuseme tu niwaombe Mungu tuendelee hivyo hivyo.
Ama tunataka tusikie verse yako ambayo umetunga mashairi hapa hapa pasina kufika nyumbani. Watu wajue kweli mashairi yamekaa, yametiki, yako right.
Ya wimbo gani?
Wimbo ambao upo jikoni kidogo tu.
Okay, poa. Na hiwela hinenaya waono mwana abenu mtema waya waono mwana.
Basi watakuja kuibia. Bwana, unasikia kitu kiko jikoni na imani ikija kuachiwa utaenjoy vya kutosha, utaelimika vya kutosha, utaburudia kwa sababu ni bonge la songe. Na sio sauti yake tu, kuna sauti ya sister ameingiza. Tunataka tusikie kidogo tu maladha yale ambayo alitupatia kwa siku ya leo. Kidogo tushuke basi.
Mi siwezi, sauti yangu inakera.
Umechoka sana.
Yeah.
Lakini watu wanatamani wasikie labda mara kwa kwanza, mara ya kwanza kukuona kumrazi, anapenda tamani apate vitu vikali kutoka kwako.
Watavipata tu. So kama sikuimba hapa ndo sitaimba, nitaimba tu hata siku nyingine. Kwa hiyo asijali.
Haya bana. Sabrina, tumeona ngoma ambayo umeachia iko mtandaoni ambayo ni ngoma kali nzuri. Tuambie nani alikupatia ile idea kwanza ya tuanze kwanza na video. Wewe ndio umetunga idea ya video aidha director?
Video si ni mawazo ya watu wengi, yani kufikiria kwa watu wengi ndo kunaleta kitu kizuri. Yeah.
Afu idea ya ngoma kama na ile ambayo uliitia mahaba ukajiachia sana.
Idea ile pale ni ya kwangu. Yeah.
Una management?
Yeah, naye.
Tuambie tutarajie nini kwenye ngoma hii ambayo mnakwenda kupiga na kaka mkubwa baada ya kuachia ngoma yako imekimbiza sana. Yako tarajie nini zaidi?
Itaenda mbali sana.
Maonyesho yatakuwa mengi. Bwana, tuambie kwa nini tunakuwa tunafeli ngoma za hapa nyumbani zinakuwa haziendi mbali? Tufanye nini tufanye kitu gani ili ngoma zetu za hapa nyumbani zifike mbali zaidi na ziiti kama zamani?
Kusapotiana kwanza. Maana kuna watu wanajiona kama wanaweza wao kama wao na hawataki kusapotiana. Na kama hivyo, na ndio maana mziki unazidi kufeli.
Haya bana, nakuja tena hapo tumalizie kwanza huko. Kaka, tuambie tusapotiane kivipi ili ngoma yetu ifike mbali? Kwa sababu kuna aina nyingi ya kusapotiana. Naweza nikakusupport nikakupatia hela ukaenda studio, nikashindwa kushare link, kivipi tufanye njia gani au mbinu gani ili tuweze kufika mbali zaidi?
Yaani tuseme cha kwanza kusapoti mtu, mawazo yako wewe kama wewe ni ya muhimu kwa sisi wasanii.
Comment zile.
Ehe. Hata pia endapo mimi naandika wimbo, mtu akija sio kila muda unafukuza watu ndani. Kuna watu wanakuja na kwa heshima, wanakaa kusikiliza, wanakuchora tu. Ukikosea anakuambia hapa pita hivi, pita hivi. Hicho kitu kinasaidia, pia ni support.
Haya bana, asante subiri. Sasa wewe naye tuambie ni njia gani ambayo tutatumia ya kusupport nyimbo zetu zifike mbali zaidi? Kwa sababu kuna njia nyingi, sasa tuambie njia ambayo unaweza kutupatia ili watu waweze kujua, watusupport ni nyimbo zifike mbali zaidi.
Yes, unajua kuna kila mtu ana kazi yake. Sasa mtu akikutumia kazi lazima uishare kwa watu wengine ili kile kitu kizidi kwenda na kizidi kufika mbali. So mtu akikutumia kitu unakiona kama mavi. Na siku nyingine ukimtumia na wewe pia ataacha kushare kama hivyo.
Kuna swali hapa imedondoka kwenye mtandao hapa kwenye simu nasikia wanasema Sabrina una management au unajibu wewe kama wewe?
Na management.
Una management.
Yeah.
Haya, asante. Basi neno moja kwa mashabiki wako pia na mashabiki wa Sadi TV.
Nawapenda na wakubali, tuzidi kusapotiana ili tufike mbali.
Asante kwa muda wako.
Yeah.
Bana, tunakuja kwako. Neno moja kwa mashabiki wako ambao wanapenda kazi zako na pia ambao walikuwa wanapenda kufuatilia sana kazi za kundi yako, unawaidia nini? Zile kundi zitarudi kama zamani au utakwenda unapiga tu wewe na Sabrina, mtu na dada yake? Sasa uliambia. Tutarajia nini hapo?
Yaani sema tu kwa kila music watu watarajie nani music. Yeah, zipo ngoma zinakuja nzuri nzuri. Ila sema ujuaji ni mwingi, ila zipo zinakuja. Kwa upande wangu mimi kama Winner, ngoma zipo kama hii ya Mia Sabrina. Yeah, soon tunaiachia. Ila siachie audio, naachia video.
Haya bana. Asante. Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia, kikubwa tu tusapotiane. Mtu akikuagizia linki, hakikisha linki yake unaifanyia kazi. Usidharau, hapana. Ukidharau unakuwa unarudisha kazi za hapa nyumbani nyuma. Sio tu ya kwake, na wewe kesho utafanya ya kwako na wewe utafanyiwa hivyo, utaumia zaidi. Kwa hiyo tusapotiane sisi kwa sisi tuweze kufika mbali sana. Na wanakwambia kila music wanarudi tena. Mimi nitahakikisha tawatafuta wote, tutaongea nao, dharau zitakwisha, utajiri na umaskini utakwisha, utapata vitu vizuri. Bwana, niite JFG kijana mahiri Tanzania. Asante kwa muda wako. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.